Habari za wakati huu ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Dr. Mathew kutoka Deka Polyclinic hapa jijini Dodoma, mwanaharakati wa afya ya binadamu. Kwanza kabisa ningependa watu wafahamu ya kwamba ugonjwa wa kaswende ni mojawapo ya magonjwa ambayo mtu atayapata kwa kushiriki ngono zembe na mtu ambaye ana maambukizi ya kaswende. Kaswende kama tunavyofahamu inasababishwa na huyu kimelea aitwaye Treponema pallidum, na huyu kimelea atapatikana kwa kushiriki ngono zembe na mtu ambaye ana maambukizi ya kaswende. Na kusema ukweli, ugonjwa wa kaswende upo sana. Sema sasa watu wanadhani wana fungus au wana allergy kutokana na namna dalili zinavyoonekana kwenye ngozi za wahusika. Ni lazima pia watu wafahamu ya kwamba mtu anapopata maambukizi ya kaswende, huwa kaswende zina awamu au hatua za dalili kuonekana. Dalili ya kwanza kabisa ya maambukizi ya kaswende ni pale ambapo mtu atapata kiuvimbe au kidonda kimoja, aidha kinatokea sehemu za siri au kinatokea mdomoni au kinatokea matakoni, na hicho kidonda au hako kauvimbe kanakuwa hakaumi kabisa, kanakuwa hakaumi. Watu wafahamu hivyo. Dalili za uwepo wa kaswende, dalili ya mwanzo kabisa, yaani mtu akiwa na maambukizi ambayo hayajafika hata mwezi mmoja, ni kutokewa na kidonda ambacho hakiumi. Na ndugu wasikilizaji, fahamuni ya kwamba pia hiki kidonda ambacho hakiumi huwa pia kina tabia, kinaweza kikapotea hata bila matibabu. Kwa hiyo kinaweza kikapotea, lakini sio kwamba ugonjwa umeondoka. Kile kinapotea sasa, wale vimelea sasa wanaanza kuingia ndani sasa ya mwili wa mhusika, wanaanza kuleta mashambulizi au mabalaa mengine katika mwili. Na hiyo hali hiyo mtu anaweza kuchukua mpaka mwaka mzima au hata miwili kuja kupata dalili zingine. Na hiyo sasa ndio tunasema kaswende imefikia hatua ya pili ya kaswende, ambako sasa mtu ataanza kutokewa na upele upele, mabarango mabarango, mabaka mabaka katika mwili, na inaweza ikatokea mwili mzima mpaka kwenye viganja vya mikono, vya miguu inatokea. Sasa hii hatua sasa ya pili sasa ndio watu sasa wanadhani ni fungus, ndio watu wanadhani ni allergy, na watu wanatumia sana dawa za fungus, dawa za allergy, za kumeza, za sindano na za kupaka bila kujua kwamba ni kaswende. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kwa kweli unakuja kwa aina yake na unakuwa unaleta mashambulizi kwa aina yake, na kwa kweli watu unawachanganya sana. Ndio maana tunawaambia watu wafanye vipimo kabla ya kutumia hayo madawa. Sasa huu ugonjwa huu, hii hatua ya pili pia ndio ambao sasa tunaona watu wanatembea, wanavaa makoti marefu, wanavaa nguo ndefu kwa ajili ya kufunika hizo upele na mabaka mabaka yasionekane. Na hii ndio hatua pia ambako watu wanaanza kukaa mbali na watu, watu wanakuwa hawasalimiani, hawampi mtu mkono sababu mkono una mabaka mabaka, una mapele mapele, uvimbe uvimbe, kwa hiyo anaogopa kwa sababu ya hayo mabadiliko. Sasa hii hatua pia wakati mwingine pia hata mtu asipotibu pia, kwa mfano kwa kutumia dawa za kaswende, inaweza pia ikapotea. Kumbuka hizi dalili kupotea sio kwamba kaswende imeisha, ni kwamba sasa ugonjwa unazidi kushambulia ndani, unazidi kuleta athari huko ndani huko, na inaweza kuchukua mpaka miaka 10 kwa sasa madhara mengine ya kaswende kuja kuonekana, kwa maana ya ile Tunasema baada ya hatua ya pili sasa kaswende inaenda kwenye hatua ya udumavu, hatua ya utulivu, dormant. Inakuwa sasa ugonjwa upo ndani lakini dalili hazionekani huku nje huku. Na hiyo hali ikiendelea kwa muda mrefu pia ndio sasa tunaona kuna watu wanapata kaswende ya uti wa mgongo, wanapata kaswende ya mishipa ya damu, wanapata kaswende ya ubongo, na hawa watu tunaona ni watu wanapepesuka, vichwa vinatetemeka, watu wanapata shambulio la ghafla la moyo, mishipa ya damu kupasuka na kadhalika. Kwa hiyo tunaona sana mambo kama hayo yanatokea kwa sababu ya kaswende. Kwa hiyo ndugu zanguni, ugonjwa wa kaswende ni ugonjwa ambao uko sana, unatesa sana, unasumbua sana watu, na ni ugonjwa ambao ni rahisi sana kuugundua, ni rahisi sana kuugundua, kwani kuna vipimo vyake vya kawaida kabisa vya kutumia damu. Unapima na unapata majibu ndani ya dakika 20 tu, unajua kwamba una kaswende au hauna kaswende. Na baada pia ya kugundulika, kwa mfano kaswende ukigundua mapema kabisa tu unapata sindano zake kadhaa, mambo yanaisha na unapona. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba unapotokewa na upele, kidonda, kauvimbe sehemu moja ambako hakaumi, na baada ya kushiriki ngono zembe, basi kabla ya kutumia dawa nenda kapime kaswende. Nenda kapime kaswende ili ujiridhishe. Kaswende ukiiwahi mapema kabisa unaimaliza na unaepusha madhara yake makubwa baadaye. Lakini pia ni waase pia wasikilizaji ya kwamba wawe waaminifu kwenye mahusiano, wasiwe wanafanya mapenzi na kila mtu, wasiwe wanarukaruka, wawe pia wanatumia kinga pale inapobidi, kutumia kondom pale inapobidi ili kujikinga na maambukizi hayo ya kaswende. Kwa wanawake pia wafahamu kwamba njia za uzazi wa mpango, P2, sindano pandikizi majira haziwazuii kupata kaswende, zinawazuia kupata mimba tu. Kwa hiyo hata kama mwanamke anatumia hizo njia ya uzazi wa mpango, basi awe makini sana kwa kuepuka kufanya ngono zembe, kuwa mwaminifu, kubaki njia kuu na kutumia kondomu pale inapobidi. Lakini pia wito mwingine pia kwa vijana, vijana wa kike, vijana wa kiume, waache biashara ya kuuza miili, waache biashara ya kununua makahaba, waache biashara ya ukahaba, kwa sababu huko pia ni watu wanatumia madawa ya kulevya, wanatumia mapombe, wanafanya mapenzi bila tahadhari yoyote. Kwa sasa wanakuwa ni kama chanzo cha kusambaza hayo magonjwa, lakini pia wanapata magonjwa pia kutoka kwa watu mbalimbali wanaokutana nao. Kwa hiyo hii biashara pia, hii tabia ya kuuza mwili au kununua makahaba, kwa kweli waachane nayo, kwani ni hatari kubwa, hatari kubwa sana, ndugu wasikilizaji. Kwa hiyo wito wangu ni huo, wakapime, pimeni kaswende, usitumie madawa bila kupima, usidhani badiliko katika ngozi yako ni allergy au fangasi, unaweza ukawa na kaswende, nenda kapime.